Umezungumzia maswala ya babako ambaye alikuwa mkali na ikanikumbusha kukuuliza ulitoka katika familia ya watu wangapi na maisha yalikuwa namna gani?
Eh. Naam.
Yalikuwa maisha magumu, yalikuwa maisha rahisi? Kwako ilikuwa namna gani?
Sasa tulikuwa sisi tuko watoto 11, bado tuko watoto 11 wa babangu Kansela Kitavi. Huyo mzee kidogo, unajua ukiretire kwenye jeshi wakati ule unaachiliwa, tunakwenda mashambani, unakwenda nyumbani kwenu.
Mhm.
No retirement package, nothing of the sort.
Yes.
King African's Rifle, KA. So maisha kaja kawa magumu sana, tumepitia magumu sana. Mimi nakumbuka nimesomea St. Peter Clavers Primary School na kuanzia St. Peter Clavers Primary School iko approximately 1.8 kilometers kutoka kwa bunge. Kwa hivyo bunge na CBD nimeijua vizuri sana, naja kwa familia na maisha ya malezi.
Ni pale town tu. Eh. Yes.
So baba akakwenda Tanzania wakati mmoja, mambo ya wajua watu wakali pia kidogo, akapishana na Moi na wakubwa wa wakati huo, akaenda exile.
Akatoroka. Ehe.
Sasa alifanywa jambo wakaacha yeye hayupo anymore, lakini mzee mmoja anaitwa Mwalimu Mutesia akamfaa kwa yamfaayo na akaenda exile.
Ina maana kwamba wakati alienda exile mamako ndio sasa alibaki au awalee nyinyi wote.
Kwa hiyo miaka 5 ambayo mzee baba yetu alikuwa nje was very rough.
Eh. Mhm. Yes.
Sasa tu akiondoka, si tukiwa wadogo, bado mdogo sana.
Mhm.
I think grade 4 mahali hapo or 3. By the time nikifika grade 6 nilikuwa nishaanza kujitafutia mimi mwenyewe,
Ulikuwa ushaanza biashara. Kwa namna gani?
kujitafutia mimi mwenyewe.
Mambo ambayo ulifanya ni kama hivi.
Sawa. Sasa inakuwa nyumbani hakuna chakula. Pale St. Peter Clavers Primary School hapo chini yake kuna hapo pande ya juu kuna marikiti ambayo ni wholesale market.
Yes. Yes.
Upande wa chini kuna retail marikiti ambayo ni retail. Pale katikati ya retail na mahali kuwa na zile Peugeot za kwenda Ukambani, Kitale, wapi, zilikuwa ni zingine za Kitale na Bungoma, za Kitale na Western zilikuwa zinaitwa something expressway. Express, sio expressway. Katikati hapo kuna pipa hizi pipa kubwa. Kwa hivyo hizi pipa kubwa zile ambazo unabebwa na lori. Mara mingi unapata, mara mingi ndizi ikioza huwa haiozi katikati, huwa inauza mwisho hii ama mwisho hii. Sasa wewe ukiingia kwenye ile pipa utoe hapa pameoza, unatupa, unakata tu hapa pameoza, unachambua, unapakata hapa pameoza, unatupa. Ingine ndizi mzuri. So kwa hivyo tulikuwa tunatembea vijana watatu. Kwa jirani yangu ambaye alikuwa anaitwa Oti, alikuwa anaitwa Jamga, nasahau jina lake, Otiende Jamga.
Ehe.
Jamga ilikuwa ni nickname ya movies ambayo ilikuwa inaitwa kitambo na Kenya Factual Films. So kwa nakutana hapo, yeye alikuwa anasomea St. Bridges huko Ziwani. Tunajipanga kidogo, tunafaa tukienda nyumbani tumeshiba, tuko, tuko sawa sisi.
Mshapata chakula.